Katika nyumba hii kwa nipungieni mkono tu nikawaone. Wa, situmpigie Bwana Yesu makofi. Pigieni Bwana Yesu makofi. Mpigieni Bwana Yesu makofi. Si tungependa watusalimie tu, watusalimie tu. Ninaomba tu mkuje huku mbele, ninaomba mkuje huku mbele tafadhali. Nyinyi mlioninyoshea mkono, naomba tu mkuje huku mbele, tuwapigie makofi wanapokuja. Encourage them, encourage them.
Weke jumla weke dale na mromo kwa mto wa Bwana.
Amen.
Bwana paso na ndigi.
Amen.
Kwangu na nimekuja hapa si mara ngapi, lakini sasa leo na tena nimerudi tena safari ya tatu.
Tusonge, tusonge huku. Ehe. Amen. Ehe. Amen. Ehe.
Naomba tuwe hivyo hivyo vile Mungu anatenda ndani ya nyumba hii, azidi kuibariki zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amen. Tumpigie makofi.
Mlewa mgofulo mgomani pale, nimetoka huko sehemu za Mwamini.
Na umetoka wapi? Mwamei.
Mwamini.
Situmpigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Avelina, nimetoka Taveta, nimeolewa Werunga, na mimi nimekuja hapa sio kama nataka kutoa ushuhuda.
Amen. Amen. Toa.
Chenye kimeleta hapa ni ushuhuda.
Amen.
Nilisema mpaka nikuje nitoe ushuhuda.
Amen.
Ilikuwa ni wakati wa sikukuu Ijumaa, Good Friday. Nikaanza kusikia maumivu kwa hili titi langu. Nikaamka Saturday ikawa inaniuma sana.
Amen.
Sunday ikaanza kutoa usaha. Nikishika matiti hivi naona inatoa usaha. Tukajipa moyo mimi na bwanangu tukasema chome chome na maji ya moto tukamue. Tukachoma choma tukakamua, lakini maumivu yalikuwa ni mengi sana. Sasa tusingeweza kukamua. Sasa Tuesday nikaenda Resu. Wakaniambia ai, hii ugonjwa yako uliacha kunyonyesha mtoto kwa muda gani? Nikamwambia na kama miezi 6 kuanzia niache kunyonyesha mtoto wangu. Akasema sasa pengine inaweza kuwa ni mastitis ama inaweza kuwa ni ugonjwa mwingine wowote. Sasa mimi nilikuwa na mashaka, nasema kama labda ni kansa na kama inatoa usasi imefika labda stage 4. Sasa nikalazwa pale, pia niko na ugonjwa wa sukari, sukari ikawa imepanda kabisa hata siwezi kuona. Nikalazwa pale Resu, nikakaa kama wiki moja. Wiki ya pili, hiyo wiki nakaa nilikuwa nakamuliwa kila siku, lazima niende nikamuliwe, na nakamuliwa bila shindano ya ganzi kwa sababu ni uchungu sana. Sasa nikawa naambia madaktari, ai ni uchungu. Alivyonipa hiyo siku sikumpigia, maana nilikuwa nimepewa namba za wachungaji wengi na nilikuwa nishawapigia pigia. Sasa nikasema wacha tu niende nikafanyia upasuaji. Lakini nilipokuwa nimelala hapo hospitali saa usiku, nikasikia tu kama nimelala, nikasikia kama naombewa kwa ndoto. Sasa nikasema ama niamke nimpigie huyu mchungaji nimjaribu. Nikamuuliza unaweza mpigia? Akaniambia yeye mpigie. So nikampigia mchungaji. Mchungaji akaniambia sawa, nikienda kanisani nitakuombea. Nikamwambia mchungaji, nilikuwa napenda uniombee kwa simu. Mchungaji akaniombea kwa simu na akaniambia ninakuona ukiwa na wasiwasi mwingi. Na kweli nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa nasema ni kansa. Sasa nikawa na wasiwasi nitaacha watoto wangu mapema ama ni nini? Maana hata hiyo pesa hakuna kukatwa titi nitapata. Asubuhi nilipoamka nikaanza kukamua mwenyewe, sio matiti yangu ni uchungu. Nikakamua mwenyewe, nikaenda nikajificha huko chooni, nikasema leo sikamuliwi na madaktari. Nikaenda nikakamua peke yangu, ikatoa kidogo tu, haikutoa mingi. Alafu nikakaa, ilikuwa ni Jumamosi. Nikasema udaktari mkubwa atapita leo. Bahati nzuri nikakaa hapo nje nikamwona daktari, kwa sababu mchungaji aliniambia chukua imani umepona. Na mimi nikasema imani ni kutoka hapa. Nikiwa hapa hospitali bado nitakuwa kama sijapona. Afadhali nimwambie ani discharge. Na mimi nilipoamka na ile imani yangu nikamwona daktari mkubwa, nikamwambia utapita kule kwa wagonjwa? Akasema leo sitapita. Nikamwambia lakini mimi nilikuwa naomba discharge, uniachie niende maana naona nimepona. Akaniambia umepona kweli na mashindano nimekuandikia tu hujamaliza. Akaniambia, nikamwambia hizo mashindano utabadilisha ziwe kama dawa za kumeza, nitameza tu nyumbani maana naona nimepona.
Amen.
Akishika matiti bado ni ngumu na imefura, lakini nikasema mimi nimepona. Mchungaji aliniambia nimepona. Nikatoka nikaenda nyumbani.
Watoto wangu wakafurahi, "Hey, mama umekuja umepona." Nikawakumbatia nikamwambia Mungu, usitenganishe tena na hao watoto, niache niendelee kukaa na wao niponye. Na kweli nilipoamka asubuhi, matiti nikishika hivi hata haina uchungu.
Hallelujah.
Ile kitu ngumu hapa nikasikia imetoka kabisa, hakuna.
Amen.
Hata sasa matiti yangu ndio iko sawa, nikawa nimepona.
Amen. Amen. Amen.
So nikasema mpaka nimtafute huyo mtumishi aliniombea, sikumuona, mpaka nimtafute na niende nitoe ushuhuda.
Uh-huh.
Maana nilimwambia Mungu chenye nataka nirudishe tu kwa watoto wangu, maana ule mdogo ni mwaka na nusu, baba yao anaenda kazini anauacha, na ule mwingine mdogo wa miaka 8.
Amen.
Sasa nafikiria vile tu wanahangaika, lakini Mungu akajibu maombi akarudisha kwa watoto wangu. Ndio nimesema leo mpaka nikuje.
Amen.
Nimekuja hapa asubuhi sana, saa 5 watu wameniambia, "Ai, unarauka, ukae kidogo." Nikakaa mpaka nikamwambia mtumishi lazima nimekuja, na tena kwa sababu Mungu aliniponya, nilikuwa naomba pia niombee sala ya toba niokoke.
Amen. Amen.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucy Mbogoli, nashiriki katika kanisa la Mombasa Church.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
Mchana wa leo nashukuru kwa kufika hapa. Mimi naitwa Luciana Makio, nashiriki pale Mkomboni Village.
Amen. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Masi Mwadime, nimetoka Mombasa, kanisa RGC, RGC Redeem.
Wow. Kanisa ya? Okay.
Nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen. Tupigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mimi ninaitwa Rosie Faru. Kanisa pia ninashiriki huko Mbomuni.
Amen.
Na mimi nimshukuru Yesu kwa kunileta huku. Vile ninasikia naomba uponyaji.
Amen. Utapona, utapona siku hiyo.
Asante.
Amen.
Kwa majina
Majina tusema hakuna neno.
Mwadime, naishi Mombasa.
Amen. Amen.
Kanisa yetu inaitwa Redeemed Gospel Church.
Amen. Tupigie makofi jamani. Wapigieni makofi wageni.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mwadime Meta. Hao ni watoto wangu, tumetoka Mombasa.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani natamani mjishangilia Mungu, maana kuna wakati mimi nilisikia natamani kusema hiyo amen yenye mnaisema polepole hivyo na nashindwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Mama, Bwana kazi. Unaona ya madhabahu haya? Mheshimu sana. Mheshimu sana. Na mheshimu mama. Kuna wakati tu wiki kama imeisha mbili hivi, nilikuwa tu mgonjwa, kitu ilitoka tu from nowhere ikapita tu kwa mdomo yangu hapa nje na ndani ya mdomo. Ikakuwa nimeenda pale Davida mara ya kwanza, nikarudi, wakanitibu ugonjwa ya shilingi au kunipima damu. Nikarudi kwa nyumba nikameza hizo dawa za shilingi, nikameza, nikaapply dawa, nikarudi tena Davida mara pili. Davida mara pili wakanipea vitamin A, hakuna kitu kingine walinipima. Nikarudi kwa nyumba. Last week Sunday ingine hapo nikaamka asubuhi, siwezi hata ongea, nikiongea hivi damu tu, damu ndio inatoka. Nikaambia Mungu, siwezi pigia mama leo ni Jumapili. Nikasema tena sitampigia, acha ninyamaze nione. Nikawa naambia Mungu, ai, kwani Mungu mimi nimekukosea wapi? Siwezi kula, hakuna kitu inapita huyo mdomo. Ikafika ilikuwa Saturday, Sunday, Monday. Nikasema hapana, acha sasa niende dispensary. Katoka dispensary nikaenda. Kafika dispensary nikatumwa dawa ninunue ndio nidunge sindano. Nilipofika dispensary damu inatoka tu kwa mdomo nyingi.
Nimevaa mask hii madhabahu hii, mtu akiamini utapona. Mimi naomba tu niwaambie kitu moja.
Amen.
Kitu moja tu. Usikuwe tapatapa. Hiyo ndio itawamaliza. Lakini ukiamini hapa, Mungu ukimuomba ile saa hafanyi, mpe tu muda, mpe muda. Mpe tu muda. Mpe tu muda. Mheshimu tu madhabahu. Yangu tu ni hayo, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Hallelujah.
Nami namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa na ameniokoa na amenibadilisha. Ilikuwa ni Sunday iliyopita. Nilikuja tu kanisani vizuri. Nilikuwa nimemwacha mume wangu akisikia sikia vibaya. Lakini nikiwa hapa kanisani nilikuwa nashawishika kwenda nyumbani. Nikatoka nikaelekea madukani. Kufika madukani ananipigia simu ananiambia, hebu fanya haraka, nataka ninakungojea. Kufanya haraka kufika nyumbani. Kufika nyumbani, yani sikutamani kumwangalia. Alikuwa anasikia vibaya, anapiga magoti, analia, anamlilia Mungu, anasema Mungu nimekosa nini? Pale pale nikawa ninaomba kisirisiri. Nikamwambia sasa kitu tutafanya, tutatoka twende hospitali. Na hapo anakubali mambo ya hospitali. Lakini tukatoka hiyo hiyo Sunday tukaenda hospitali, tukapata madaktari pale. Hata hakuulizwa hiyo SHA, wanasema eti mpaka uwe na SHA. Mungu alitutetea. Yaani alifika akashikwa akaambiwa ingia ndani.
Amen.
Kufika anasema yaani nimesikia kupona. Hapo hapo amefika hospitali anasema ai, vile nilikuwa si hivyo. Akatibiwa akarudi nyumbani. Lakini mimi nashukuru nilimwona Mungu. Tangu tufike hospitalini turudi nyumbani, amepona na amepona kabisa.
Amen.
Na alikuwa hali mbaya, yaani alikuwa analia kama mtoto mdogo.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, haya madhabahu yalinitetea. Maana ninaamini Mungu huyu ninayemwabudu ndiye anatetea familia yangu, ndiye anafanya yote.
Amen. Yes.
Maana nikikumbuka umbali amenitoa ni mbali.
Amen.
Mimi nilikuwa nimekuja mahali hapa nikiwa ninalia, nikiwa na mambo mengi kichwani, lakini nashukuru Mungu nimebadilishwa, nyumba imebadilishwa, watoto wamebadilika.
Yes. Amen. Amen.
Yaani tuna furaha ile isiyokuwa wakati huo.
Amen.
Na nazidi kukaza mwendo nikisema Bwana anitetee.
Amen.
Na naamini Mungu kwa yule aliyeingia malango haya, aamini Mungu anatenda tena, anatenda.